Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri ya maisha iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu ni Bwana Jackson J Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia unaweza kudownload application yetu mpya kabisa ndani ya Play Store. Futa ile ya zamani, download application yetu mpya ya Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya tano tuliweza kuishia pale ambapo kijana alikuta karatasi ikiwa na ujumbe mzito ulioandikwa na mwandikaji, lakini aliandika ujumbe ule wala kuonekana tena. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tuwemo sote katika sehemu hii ya sita. Ujumbe ule ukazidi kunitia wasiwasi mno. Niliambiwa muda wowote na saa yote linaweza kutoweka duniani. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeandikwa vile. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeandikwa vile, na sikujua kabisa natoweka kwa namna gani, lakini kutoweka duniani sio kwa namna yoyote nyingine zaidi ya kifo tu. Nilikuwa naogopa sana, lakini kwa wakati ule Sharifu alikuwa akirejea kutoka alipokuwa ameenda. Alikuja mbio mbio sana, aliingia ndani kwa kasi mno, na kisha kituo cha kwanza kunitazama kama nilikuwa nalalamika mguu au la. Mwili wake wote ulikuwa umejaa damu nyingi sana. Niliogopa sana kutazama kwa hakika, na wakati mwingine nilikuwa najiuliza, hivi watu kama wale wapo kweli au ni ndoto kama ndoto tu? Maana walikuwa sio watu aina yake kabisa, yaani walikuwa wanaogopeka kabisa kutazamwa. Sharifa alichukua mkono wake na kisha kuweka kwenye ule mguu uliokuwa umekatwa. Nilishangaa mno, kwa maana kuna mistari mithili ya radi ilikuwa ikitoka kwenye mkono wake kwenda kwenye mguu wangu. Ghafla mguu ukarudi upya tena, ulikuwa ni ule ule, wala hukubadilika chochote. Ulikuwa ni mguu ule ule, wala haukuwa umebadilika chochote. Nilifurahi sana huku nikiwa naogopa, lakini nikatamani kujua alifanya kwa namna gani, kwa sababu nilimuona kwamba kuwa mtu wa kawaida. Kabla sijazungumza jambo lolote, Sharifa akabadilika pale pale na kuwa mtu wa ajabu zaidi. Alibadilika Sharifa. Sharifa alibadilika na kuwa mtu wa ajabu zaidi. Hakuwa binadamu, alikuwa ni jini, tena jini lililokuwa linatisha mno. Nikapiga kelele kumwogopa, lakini haikusaidia kwa sababu sikuona kabisa msaada wowote uliokuwa unakuja. Sikuona kabisa msaada. Sharifa hakutaka kunidhuru, alikuwa akinisaidia kuniokoa kwenye mikono ya watu wabaya. Walikuwa ni watu wabaya wenye chuki juu ya binadamu wasiokuwa na hatia. Alikuwa anajaribu kuniokoa Sharifa. Cha msingi ni kuangalia utaratibu wa kuondoka hapa, kwa sababu hao watu wanataka kukuchukua ukiwa mzima mzima kabisa. Na mbaya zaidi, mizimu ya babu zako hawako tayari kabisa kukuona unachukuliwa na watu kama hawa. Lakini usiogope, mimi nitakusaidia, na ndiyo maana tangu mwanzo nilikuwa nawe bega kwa bega. Toa shaka kwa hilo, huko nje ya kufai kabisa, wanakuja kwa kasi sana. Sharifa alizungumza vile huku akiwa anatemeka sana. Alikuwa anatemeka Sharifa. Alizungumza vile huku akiwa anatemeka. Lakini ndugu msikilizaji, kulizoea jitu la kutisha hapo hapo ni jambo gumu sana. Licha kwamba nilikuwa nakaa naye toka mwanzo, lakini nilikuwa namuogopa sana Sharifa. Nilikuwa namuogopa. Jambo lile sikuweza kabisa kukubaliana nalo hata kidogo. Nilitoka mbio mno. Wanafunzi wengine walikuwa nje wakishughulika na mambo yao ya kawaida. Hakuna kabisa aliyejaribu kunikemea au kushangazwa kuona nakimbia hali ya kuwa walishanionaga nikiwa sina mguu. Hakuna aliyeshangaa kabisa. Hakuna aliyeshangaa kuona nimepata mguu hali ya kuwa kila mtu anajua nilikuwa sina mguu. Hakuna aliyekuwa anashangaa, na sikujua ni kwa nini hawakutambua jambo lile, na waliniacha tu bila kushangazwa na jambo lolote lile. Waliniacha tu. Hawakuwa wanashangaa kabisa juu yangu mimi. Hakika ilikuwa ni maajabu mapya. Mbio zangu zikaongeza kasi zaidi. Nilikuwa nakimbia kumtoroka Sharifa, lakini kumbe badala ya kupunguza tatizo ndio nilikuwa naongeza tatizo.
Nikajikuta nikizungukwa na watu waliovaa nguo nyeupe tu. Sikuweza kabisa kufahamu wapi walikuwa wametoka na walikuja kufanya kitu gani kwangu. Mbio zangu ziliishia pale na nikajikuta nikikwama zaidi na kutokuendelea kabisa kukimbia. Nilishindwa kuendelea kukimbia. Walianza kujisogeza kunikaribia. Wote walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini. Hakuna kabisa niliyeweza kumuona sura yake kwa sababu vichwa vyao viliinamishwa chini. Hakuna kabisa niliyeweza kumuona. Hakuna hata mmoja niliyeweza kumuona kati ya wale watu waliokuwa wamevaa mavazi meupe. Punde tu nikasikia sauti, na sauti ile ikawafanya hata wao pia kushtuka. Walianza kutazama sauti ile ilikuwa inatokea wapi na ni nani aliyekuwa ametoa ile sauti. Walianza kushtuka. Hata wao pia walishtuka. Basi walishtuka kuona sauti ile. Mwacheni huyo kijana kabla hatujafanya jambo lolote linaloweza kuwagharimu uhai wenu. Sisi tuna nguvu nyingi sana za kupambana na nyinyi. Kwa hivyo sitaki kabisa kuona mnamtesa huyo kijana na kupata tabu pasipokuwa na hatia. Mwenye hatia ni baba yake, lakini pia mko naye. Basi mwacheni huyo kijana hapa, mwacheni. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ikanifanya nijisikie nafuu, lakini pia sauti ile ikanifanya nitafakari maneno mazito yaliyokuwa yamesemwa. Nikaanza kufikiria maneno yale. Nikaanza kufikiria maneno mazito yaliyokuwa yamesemwa. Ati baba yangu wapo naye na ndio mwenye hatia. Kafanya nini baba yangu? Nikaanza kuropoka kwa nguvu mno pale pale, nikajikuta nimezungumza kwa sauti. Wale watu wakapewa oda ya kunikamata, lakini wale wawili waliokuja hawakuwa tayari kabisa kuona na kamato. Yalikuwa ni Sharifa na mwanamke mwingine haikumuona kabisa hapo awali. Hawakuwa tayari kabisa kuniona mimi na kamatwa na wale watu. Lakini nikajua tu wale wanawake walikuja kutoa msaada kwangu. Walikuwa ni wawili, lakini wale wachawi walikuwa ni wengi mno kiasi kwamba nikashindwa kabisa pa kwenda. Wakanikamata hapo hapo na kisha kunifunga mikononi. Walinikamata na kisha kunifunga kwenye mikono, lakini vita kali ilikuwa ikiendelea baina ya watu wale wawili. Ilikuwa ikiendelea baina ya zile pande mbili. Walionishikilia walikuwa wa ajabu mno. Mili yao ilitoa harufu kali sana iliyokuwa inanuka. Sehemu zao za wazi zilikuwa zikitokwa na uchafu wa kila aina. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba walikuwa tayari wameshaoza. Walikuwa wananuka sana wale watu walikuwa wamenishika, na sikuwa na ujanja wote ule. Nilikaa kimya huko nikiwa nasubiri kuona hatima jambo lile kumalizika. Walipigana kwa nguvu zao zote. Kilichokuwa kimesalia lilikuwa ni vumbi tu, na baada ya vumbi kumalizika hakuna niliyeweza kumuona zaidi ya kujiona mwenyewe tu eneo lile, na huko nikiwa na kamba mkononi. Hakuna kabisa niliyokuwa nimeweza kumuona. Hakukuwa na mtu yeyote niliyeweza kumuona zaidi ya kuwa mimi mwenyewe na kamba mkononi, na sikujua kabisa wale wachawi na kina Sharifa wapi walikuwa wameenda. Lakini vita ilikuwa ni kali mno, ilikuwa ni kali kiasi kwamba hakuweza kabisa kuonekana. Akili yangu ikafikiria upesi upesi kwamba inawezekana wote wamezidiana nguvu na kuweza kuuana. Nikajifungua kamba zangu na kuanza kukimbia. Nilipokuwa natoka sikuwa nafahamu kabisa ni wapi nilipokuwa naelekea, na pia sikuwa napajua kabisa wapi nilipokuwa naenda, lakini nikaogopa sana kuendelea kukaa eneo lile. Nikawa nakimbia tu. Nilikuwa naendelea kukimbia tu. Nilipokuwa kwenye harakati za kukimbia, mara nikakutana na nguo zilizokuwa zimechanika chanika, zilikuwa na damu damu. Mara nikakutana na kidole cha mkono. Nikakiona kidole cha mkononi, nikazidi kuogopa sana, nikawa sikimbii tena, na badala yake nikaanza kutembea huku nikiwa nakutana na baadhi ya viungo vya mwili wa binadamu vikiwa vimezagaa kila mahali. Nilikuwa naviona viungo vya mwili. Nilikuwa naviona viungo vya mwili. Mara nikasikia nikiitwa, nikashtuka sana na kisha kuangalia eneo ambalo sauti ilikuwa inatokea. Mungu wangu, sikuamini kabisa macho yangu kumuona Sharifa akiwa kwenye hali kama ile ya kutisha mno. Sikuweza kuamini kabisa. Alikuwa amechakalika sana. Mwili wake wote ulikuwa ni majeraha mazito na makubwa yaliyoweza kuvujisha damu nyingi mno. Nilimwonea huruma sana, japo hakuwa Sharifa yule wa duniani niliyosoma naye, lakini alikuwa amejivika sura tu ya Sharifa ili aweze kuja kuwa karibu na mimi. Nilikuwa namuonea huruma sana Sharifa. Na kwa mara yangu ya kwanza na ushika mwili wake yule jini, lakini nikawa na ushika kwa oga sana nikiwa naogopa. Akanisogelea karibu yake, Akanipa karatasi ambayo ilikuwa na sababu zote za mimi kufanyiwa matendo yote yale huko nikiwa sina hatia yoyote ile. Akadai kwamba mwenye hatia alikuwa ni baba yangu, na akasema kwamba maelezo yote yapo kwenye ile karatasi, na kisha yeye akakata roho muda ule ule. Jifunze maovu katika dunia kufanya wewe ushindwe kuhimili yaliyoko kwa Mungu yaliyo mazuri, ili usiweze kuachia balaa watu wengine wasio na hatia yoyote wakabeba dhambi zako. Naam, na ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Je, nini kitaendelea na ni nini hatima ya mkasa huu? Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya Vazi Jeupe.